Baada ya kipigo cha Simba siku ya jana 1-0 dhidi ya watani wa jadi, nimeona taarifa kuhusiana na huyu mzee ambapo ni mwanachama wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo taarifa inasema: wanachama wenzangu, kaka yetu mwenyekiti wa tawi la Kiwalani amefariki dunia kwa presha baada ya Simba kufungwa. Anaitwa Majid Pembe, anaishi Kiwalani Bombom. Picha yake ndo hiyo hapo, huyo mzee ambaye amefariki dunia mara baada ya kipigo cha Simba siku ya jana dhidi ya Yanga. Na mzee wa watu alikuwa na pressure, kwa hiyo kupigwa hapo kumechukua uhai wake. Nimeona comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mzee huyo kuweza kufariki dunia. Huyu hapa anasema na bado mpaka mseme Yanga ni kubwa kwenu. Anasema watakufa wengi sana na timu yenu mbovu. Anasema RP ipo siku na Yanga watafariki kwa pressure, damu nzito, wata kufuata huko uliko baba yangu na utawacheka kwa sauti kubwa ya furaha sana. Huyu anasema hizi dhambi za mauaji Kayoko atazikuta kesho ya hela. Anasema mnakufa kizembe sana bila kujali familia zinawategemea. Kwa nini mnakosa huruma kwa watu mnaoacha duniani? Mimi ninaishi okay, na maambukizi huu mwaka wa ukimwi ninadunda, wewe unakufa kizembe namna hii. Anasema kuna muda najuta kwa nini nimekuwa shabiki wa mpira na sijui natokaje sasa hivi. Kiukweli hata mimi leo siku wapo kuna muda mpira na uchukia haki tena. Allah amuondoshee mchanga wa uso mzee wetu. Huyu hapa anasema game ya dhulma, pumzika kwa amani mwana Simba kindakindaki. Anasema du yote akayataka refa. Anasema poleni sana ila Kayoko. Anasema rest easy soja. Katika vitu nilivyojifunza leo rasmi, nilikuwa sitothubutu kufundisha kizazi changu ushabiki wa mpira isipokuwa aupende kwa hiari yake. Anasema lini tena? Anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema haya yote ni kwa ajili ya Ramadhani Kayoko, tukisema wakina Ansi Rafael wanatuona sisi wajinga. Anasema hivi uhai ni kinyanyuzi tu, si ndio? Anasema da maskini haya mamipira bwana. Anasema naona Kayoko akiona hii atafurahi. Anasema mpira tusiupe maisha yetu, kuna maisha nje ya mpira. Anasema wachezaji wakazike. Anasema huyu ana pressure zake, amechanganya na pressure za Simba tu. Anasema da acheni taarifa hizo jamani. Huyu hapa anasema Kayoko amehusika na hicho kifo. Wengi wanamlaumu kocha kutokana na matokeo ya siku ya jana. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.